Zangu, mimi naitwa Frank George Mwakajoka, mbunge wenu wa mioyo yenu, na pia ni makamu mwenyekiti kanda ya Nyasa. Niko hapa leo, huu ni mkutano wetu wa 11. Tumeanza Mpemba, tumefanya mikutano mitatu, tukaenda Katete tukafanya mikutano mitatu. Jana tulikuwa Chiwezi, tumepiga Msambatu, tumepiga Chiwezi, tumekuja kumalizia na Mole, na leo Sogea tunapiga mikutano miwili, tunafikisha idadi ya mikutano 11 kwenye mji wa Tunduma. Na hatutalala, tutaendelea kupiga mikutano mpaka tuhakikishe kwamba misukule ya CCM pamoja na majini yote ya CCM tunaiondoa na mapepo yote tunaondoa, ili wananchi wa Tunduma wabaki salama. Hiyo ni kazi ambayo tumeamua kuifanya kwa nguvu zote. Lakini kabla sijakwenda mbali, nataka nimjibu msaliti ambaye anazungumza njaa ikiwa tumboni bado hajatulia. Nataka nimjibu kwanza Silinde. Silinde juzi amekuja hapa, yuko na mamake Samia Suluhu Hassan. Anasema Tunduma upinzani umekwisha. Nikafikiria nimjibu nini, watu wakasema tulia, usije ukajibu sana utaharibu. Lakini ukweli tu ni kwamba Tunduma ni ngome isiyotikisika. Tunduma ni ngome imara ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema isiyotikisika. Na tunamwambia Silinde, iwe mvua iwe jua, aletwe mgombea yeyote yule, hata ungemleta Majaliwa waziri mkuu hapa tunamgaragaza. Sisi hatuangalii cheo cha mtu, hatuangalii sura ya mtu, sisi tunachoangalia ni rangi ya figiri iko mbele yetu, sisi ni kuishughulikia tu. Umpelekeeni salamu Silinde, mwambie ni mtoto mdogo, kinyago tulichokichonga hakiwezi kutusumbua hata kidogo. Pelekeni salamu za namna hii. Alikuwa analala sebuleni, nyumba zetu zilikuwa bado ndogo, tukiwa tunatoka kujisaidia, tulikuwa tunamwambia kunja miguu tupite, tukirudi nyosha miguu, endelea kulala vizuri. Kesho asubuhi akiamka anapewa mswaki na dawa ya kusugua meno, alafu leo anakuambia upinzani umekwisha. Tunduma ni ngome isiyotikisika. Ndugu zangu wana wa Tunduma, mimi msemaji wenu wa jimbo la Tunduma sitabadilika, nina msimamo. Heshima mlionipa kwenye mji wa Tunduma ni kubwa kuliko maisha yenye thamani ambayo siyaoni mbele yangu. Nimekuwa mwenyekiti wa mtaa, mmenipandisha mpaka kuwa mbunge, sio jambo dogo. Unapomzungumzia mbunge unazungumzia nafasi kubwa duniani ya pili kutoka kwa rais kisiasa. Ukitoka kwa rais, nafasi inayofuata ni mbunge. Hizi nafasi za uwaziri ni nafasi za kudondokea tu. Mimi mwenyewe kwenye kambi rasmi ya upinzani nilikuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, ndio nilikuwa namshauri Mbowe pale. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kabisa. Lakini mnajua nimefika pale kwa sababu ya heshima kubwa ya Wanatunduma. Kwa hiyo sioni fedha, sioni shilingi, wala sioni senti tano ambayo inaweza ikaniondoa kwenye heshima hii mlionipa Wanatunduma. Na ndio maana ukizungumzia Wanatunduma unazungumza, nikikusikia unazungumza Wanatunduma, tafsiri yake ukizungumza vibaya unanigusa mboni, na ukizungumza vizuri ninakuona mtu wa maana, kwa sababu naelewa umaana na umuhimu wa Wanatunduma. Ndugu zangu Wanatunduma, mlivyonichagua na wakati nafanya kampeni, mnakumbuka niliwaambia vipaumbele vyangu vitatu. Nikasema nimegombea nafasi hii, mkinichagua kwa mbunge, jambo la kwanza nitakalolifanya nitahakikisha ninajenga hospitali yenye hadhi ya wilaya kwenye mji wa Tunduma. Nikamwambia nipigieni kura. Nikamwambia fedha hizo tutazikuta wapi? Tutakwenda kuambia bungeni, mnakusanya bilioni 100 kutoka chanzo cha custom, tunahitaji bilioni 10, mtujengee hospitali pale. Niliwabana bungeni, Aonga shahidi na Magamba wengine shahidi, na waziri mkuu mwenyewe alikuwa shahidi, wakaleta fedha tukajenga hospitali pale Mpemba. Lakini jambo lingine niliwaambia nitahakikisha kwamba maji yanapatikana Tunduma. Ndugu zangu, nimekwenda kupiga kelele ndani ya bunge mpaka nimegombana na waziri wa fedha ili kuhakikisha kwamba wananchi wa mji wa Tunduma wanapata maji, na baada ya kupambana kufa na kupona, Tulipewa miradi 7 kwenye mji wa Tunduma. Tulipewa mradi wa kwanza tukajenga tenki hapo hapo makambini mlimani pale, tukitaka maji yale yaweze kusambazwa makambini, lakini pia sambazwe eneo la Sogea. Mabomba yakatandazwa maeneo yote na wananchi wa Sogea mlianza kupata maji, lakini sasa hivi nimeuliza katika maeneo mbalimbali, sasa hivi maji hakuna, hayatoki kwa sababu serikali ya CCM imeshindwa kuwaletea maji wakati miundombinu iko tayari. Mradi wa pili tulikwenda kujenga pale, ukienda pale mpakani utaliona tenki kubwa pale. Lile tenki linamwaga maji, linamwaga maji Chapwa, linamwaga maji Mpemba pamoja na Katete. Lakini wananchi, juzi nilikuwa Katete, nimekuta maji hayatoki, yalitoka kwa muda mchache wakati tuko madarakani, sasa hivi maji hayatoki pale. Hii ni tatizo la Chama cha Mapinduzi kutokuwahudumia wananchi. Lakini ukienda Mpande pale tumejenga tenki lenye lita 100,000 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wangu wa Mpande na Ipito wanapata maji safi na salama, lakini mpaka leo maji yale yametoka kwa muda mfupi, toka tumeondoka madarakani maji hayatoki, wananchi hawapati maji. Lakini pia ukiondoka hapo ukienda pale Tunduma pale juu pale transformer utaliona tenki liko pale. Tumejenga tenki lenye lita 200,000 kwa ajili ya kusambaza maji majengo mapya, lakini pia Mwakakati pamoja na Muungano. Lakini ndugu zangu, toka tumeondoka madarakani maji hayatoki maeneo yale. Lakini kama haitoshi, tukaenda Chipaka tukajenga tenki lenye uwezo wa kubeba lita 100,000 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wangu wa Chipaka wanapata maji safi na salama. Lakini ukienda pale leo, toka tumeondoka madarakani CCM wamesitisha maji, wananchi wa Chipaka wanashinda kwenye mito kutafuta maji. Lakini pia ukienda na Mole, niliwaambia watu watu wa Chiwezi, nikaambia nyinyi bila mimi msingeweza kupata haya maji, ingekuwa ni ndoto. Nikaambia lakini safari hii ninawahakikishieni mtapata mradi wa maji na maji yatakuja kwenu. Tukajenga tenki yenye lita 100,000 na maji yale yakawa yanalisha na Mole yanakwenda mpaka Chiwezi pamoja na Sanzia, wananchi wakawa wanapata maji. Lakini jana nimetoka kule, wanasema mheshimiwa mbunge, toka ulivyoondoka maji yamekauka, hatupati maji hapa. Sasa nimewaambia kote nilikopita, na leo niko hapa nataka kuambieni ndugu zangu watu wa Sogea, CCM kazi yao ni ufisadi na hawawapendi hata kidogo wa Tanzania, ila nyinyi mnajipendekeza kwenye chama hiki. Chama kilishawakataa muda mrefu. Chama chochote ambacho hakiwezi kutoa huduma kwa wananchi wake, tafsiri yake ni kwamba hakiwapendi wananchi na hakiwataki wananchi wake. Na hata baba nyumbani kama hawezi kutoa huduma kwa familia, tafsiri yake ni kwamba anapoteza maana ya kuwa baba katika familia hiyo, si ndio jamani? Kwa hiyo CCM wamechoka na hawatakiwi tena. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunajipanga kuendelea kuwaondoa madarakani ili chama hiki kikapumzike kama nchi zingine walivyopumzisha vyama vyao. Leo hii ukienda Zambia wanafanya mabadiliko zaidi ya mara tatu. Ukienda Malawi wamefanya mabadiliko. Ukienda Kenya wamefanya mabadiliko. Ukienda maeneo mbalimbali wanafanya mabadiliko, na ukienda Malawi mabadiliko yamefanyika. Na nimepata taarifa kwamba kuna wananchi wa Sogea wanatoka hapa wanakwenda Malawi Chitipa kwenda kutibiwa, kutaka kupata dawa kule, kwa sababu gharama za matibabu katika nchi hii zimekuwa kubwa kuliko uwezo wa wananchi. Ukienda Malawi sasa hivi Chitipa pale CT scan ambayo ukienda Mbozi, ukienda hapo Vwawa kwenye hospitali ya rufaa unalipia 200,000 au 150,000, lakini ukienda Chitipa unapata CT scan bure na unatibiwa bure pale. Na nataka niwaambie ndugu zangu wote mnatoka hapa mnakwenda Malawi, kumbukeni kwamba zile dawa ambazo mnakwenda kuzitumia kule, serikali ya Malawi imetenga zile dawa kwa ajili ya wananchi wa Malawi, haikutenga kwa ajili ya Watanzania. Na nyinyi mna serikali yenu kama walivyo wao walivyo na serikali. Kwa hiyo angalieni jinsi ambavyo serikali za wenzenu zinafanya, lakini nyinyi serikali ya Chama cha Mapinduzi hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nataka niwaambieni ni muhimu, kwa sababu nyinyi ndio mnachagua hizi serikali. Safari hii kama waliiba mwaka 2020, safari hii tumewaambia ama zao ama zetu. Nawaambieni CCM, kama kuna mtendaji yeyote anafikiria kuja kudhulumu eti sijui hajui kusoma na kuandika mgombea wa Chadema, sijui mgombea wa Chadema sijui amefanya nini, hama zake ama atoka ameaga nyumbani, kwa sababu hatarudi nyumbani, na aelewe kabisa kwamba atageuka kuwa tuta, kwa sababu hatuwezi kucheza na nyani tukaendelea kuvuna mabua. Ni lazima tuwe wakali ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu mwizi wa kura ni mtu hatari. Mwizi wa kura anaharibu dawa.
Mwizi wa kura anasababisha barabara zisijengwe. Mwizi wa kura anasababisha kila jambo lisifanyike katika nchi. Na ndio maana tutakuwa wakali kupita kiasi. Tunasema Mama Samia, tunahitaji amani katika nchi hii, lakini hatuhitaji amani ya kupiga magoti, tunahitaji amani inayoambatana na haki, na haki ya kupiga kura. Na ndio maana ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ya kupiga kura ni kubwa kuliko haki yoyote. Na ndio maana wanasema mtu ambaye haruhusiwi kupiga kura ni yule tu kichaa asiyekuwa na akili timamu. Tafsiri yake ni kwamba mtu yeyote mwenye akili timamu ni lazima akapige kura, ni lazima akapige kura, kwa sababu hiyo ndio haki yake ya msingi ya kupata kiongozi atakayemsemea, atakayemtetea na atakayemletea maendeleo. Ndugu zangu, tunazungumza hapa wakati tunaondoka madarakani sisi au tunamaliza muda wetu, tuliacha mipango mbalimbali kwenye mji wa Tunduma, ikiwa ni pamoja na hizi barabara. Sisi tumetengeneza barabara nyingi kwenye mji wa Tunduma tukiamini kwamba tukichaguliwa tunakwenda kuhakikisha kwamba mji mzima wa Tunduma unakuwa na lami. Ndugu zangu, wakati tunaondoka madarakani tulikuwa tunakusanya bilioni 5 na milioni 800, lakini kazi mliziona, tulifanya kazi kubwa ya kujenga madarasa, tulifanya kazi kubwa ya kujenga sekondari mpya, tulifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Tunduma unafunguka na barabara za pembeni zinapitika. Tukitegemea tukichaguliwa mwaka 2020 tukamalizia shughuli zetu, wananchi wapate lami, na wakati vyanzo vyetu vimekuwa, tulitegemea kuwa na chanzo kikubwa na kupata fedha nyingi. Leo wenzetu wanakusanya bilioni 13 kwa mwaka. Wanasema kwenye mikutano wanakusanya bilioni 13 kwa mwaka, alafu wanatengeneza lami, kiwango cha lami wanakitengeneza wana mita 500, mita 600. Sisi tunasema huu ni ufisadi na wizi mkubwa. Na ndio maana mnaona maeneo mengi sana walimokaguliwa kwenye miradi yao, kwa mfano maporomoko hapa. Mtu mwenye akili timamu huwezi kwenda kujenga majengo mengi, utafikiri kijiji unajenga shule pale. Tungekuwa ni sisi tungesema kutokana na fedha zilizoletwa tungeweza kuacha nafasi kubwa ya kutosha, tungejenga nyumba za ghorofa pale, watoto wetu wangesoma pale. Sasa unajenga kile kijiji umesambaza pale, lakini ukienda kuangalia matumizi pale kuna wizi wa fedha zaidi ya milioni 300 na kidogo zimeibiwa pale. Mkuu wa mkoa Omar Mgumba amekwenda pale, ametengeneza auditing ya kwenda kukagua pale, amekuta fedha hizo zimeliwa na akawaambia watu wakakamatwa wakawekwa ndani. Ni hao madiwani wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mbunge wao. Ukienda kwenye miradi mingine kule juu, mmeangalia ule mradi wa machinga pale stendi, walikuwa walituletea ramani, wanasema wanajenga soko kama la Dodoma, wakaonyesha wakajimwambafai, wakasema watafanya hayo, lakini sasa hivi mkienda kuangalia pale utafikiri magofu ya Said Said yule sultani wa Zanzibar, hayaeleweki ni majengo ya namna gani. Wamekula zaidi ya milioni 200 na kidogo pale. Wakina Mlimba na madiwani wenu hawa wanaunguruma, hawaelewi kinachoendelea, hawaelewi wataalamu wanakula fedha za wana Tunduma, wao wamekaa kimya. Sisi tungekuwa madarakani msingeona uchafu unaoendelea katika mji wa Tunduma. Na ndio maana kipindi kilichopita mkurugenzi yoyote aliyecheza na fedha za mji wa Tunduma tulimuondoa haraka iwezekanavyo, hatukuchelewa naye. Mliona tuliondoa wakurugenzi wawili kwa sababu ya ubadhirifu wa milioni 160 tu, tukawachomoa dakika mbili hizo hizo. Hatutaki mchezo na mtu anayecheza na wananchi wa Tunduma. Lakini pia niwaambieni ndugu zangu, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya nishati na madini ndani ya bunge. Wakati tunaendelea na majukumu yetu bungeni, mliona tukiwa wabunge wa Chadema mle umeme ulishuka, mlikuwa mnaingiza kwenye nyumba zenu kwa shilingi 27,000. Ameingia Magufuli, tumeona ameingia Samia, tumeondoka sisi, lakini leo umeme zaidi ya shilingi 400,000 mpaka 500,000 ili mwananchi aweze kuwasha umeme nyumbani kwake. Sisi tulishauri serikali namna hii, tukaambia Mheshimiwa Magufuli, pamoja na ukali wako uliokuwa nao, umefeli kuwaingizia Watanzania umeme katika nyumba zao, kwa sababu mwaka 2020 Watanzania waliokuwa wanatumia umeme, TANESCO ilikuwa na wateja milioni 3 peke yake nchi nzima. Yaani wateja ambao walikuwa na umeme katika nchi hii, watumia umeme katika nchi hii walikuwa milioni 3 peke yake kwenye taifa la watu milioni 64. Tukamwambia nchi zingine wanafanya nini? Tukaambia ukienda kwenye nchi zingine, kwa mfano Botswana, Zambia na maeneo mengine, wanachokifanya kazi yao kubwa ni kuwaingizia wateja kwa bei rahisi, alafu kazi ya TANESCO ni kwenda kuuza umeme ili iweze kupata fedha nyingi na kuwahudumia wananchi. Tukaambia mkiweka bei rahisi, wananchi wengi wataingiza umeme, TANESCO watapata wateja wengi, wataanza Kukusanya hizo fedha kuhakikisha kwamba wanaongeza uwezo wa kuwahudumia wananchi na kusambaza umeme katika nchi. Magufuli pamoja na ukaidi wake akakubali, akasema nakubaliana na nyinyi, tunakwenda kubadilisha. Alibadilisha jambo hilo na umeme ukaenda kuingizwa kwa shilingi 67,000. Lakini leo Mama Samia ambaye mnasema mama na huruma, na CCM kila akizunguka akiongea na neno moja utasikia Mama Samia oye, Mama Samia, utafikiri malimbukeni. Akizungumza kidogo, sijui namna gani Mama Samia ameleta maji, Mama Samia ameleta maji, Mama Samia na hela, Mama Samia analipa mishahara na kodi za Watanzania. Nyinyi ndio mnaomlipa Mama Samia fedha. Kila choo kikijengwa Mama Samia, kila kitu Mama Samia, na akizungumza kila Mama Samia oye, Mama Samia, tafikiri mazezeta. Haiwezekani. Hata Mwalimu Nyerere alisema, Mwalimu Nyerere alisema CCM sio baba yangu wala sio mama yangu. Na CCM mkizingua, mkishindwa kuwahudumia wananchi, nitaondoka CCM, nitaacha CCM, nitakwenda kwenye chama kingine. Alafu wewe unasikia mwingine anasema eti CCM ni baba yangu. Lini CCM imekuwa baba yako? CCM lini imekuwa baba yako? Yaani unamwacha mama yako, unamwacha baba yako, unasema CCM ni baba yako. Hiyo ni laana kubwa kwa Watanzania. Tunahitaji mbadilike ili muelewe misingi na mjue kabisa wajibu wa serikali kwa Watanzania na watu wake. Ndicho tunachokihitaji sisi. Ndugu zangu wana Wasogea, wako watu wachache pia wanasema ni wana CCM. Alafu unamshangaa mtu anasema ni mwana CCM, hana maji nyumbani kwake. Mke wake anawahi saa 11, anamwacha amelala kitandani, anakwenda kutafuta maji kisimani. Anabaki anasema eti yeye ni mwana CCM. Nataka niwaulize wote mnaojifanya wana CCM Wasogea, hivi mwanamke wa Chadema akikosa maji na salama ya bomba, mwanamke wa CCM anapata maji safi na salama ya bomba? Kama hakuna dawa hospitalini kwa mama wa Chadema, mama wa CCM anakwenda na kadi ya CCM hospitalini, wanampa dawa. Kama mtoto wa Chadema anakaa chini, je, mtoto wa CCM anakaa kwenye dawati? Na ndio maana tunasema watu ambao wanajifanya wana CCM ni kwamba watu hawajitambui. Tunahitaji kuelewesha, waondoke kule, tuwatoe misukule, ili wakishatolewa misukule waweze kujitambua na kuingia kwenye ukombozi. Kwa sababu hiki tunachokifanya ni ukombozi katika nchi hii. Tunafanya kwa ajili yenu nyinyi, hatufanyi kwa mtu mwingine. Tutaendelea kusema mpaka misukule watoke, ili mkishajielewa tusonge mbele, tuhakikishe kwamba tunajenga taifa na nchi iliyo imara.